US ulienda?
Mi nimeenda juzi, like I think 2019.
Eh. Kwa nini hujasahau Kiswahili? Siku hizi hamtoi hizo za ovyo.
Ama
Kitambo msee alikuwa anaishia US 6 months jo, akirudi Kenya jo. Msee iko like, no, msee.
I believe hiyo ni ufala.
Yeah.
Well, si ni ufala.
Yeah.
Ushaisikia Kiswahili huwa husema mwacha mila ni mtumwa, si ndio? Yeah, because why would I? Yeah.
Yeah. Alafu
Although I can play devil's advocate.
Yeah.
Saa ingine hiyo ya 6 months ni extreme, but after some time itapotea.
Yes.
Like mi nakushow vile nilitoka TZ, ile Kiswahili nilikuwa naongea na ile Kiswahili naongea sahizi, they are not the same.
Zak, kile unasahau ni goes back to what we were talking about a few minutes ago.
But
Internet. Internet na keep vitu. Kitambo ukiishia majuu hakukuwa na iko nini. So there is no interaction with Swahili, zero interaction.
Interaction, yeah.
Wewe umefika tu pale, na, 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 na. Familia yako inafikiri ulidedi because how lazima utume letter, unacheki kwa lazima utume letter physically.
Yeah. Yeah.
Alafu kabla ifike, alafu ni usahau, unajua Kiraitu aliendaga Harvard jo. Unacheki, so, but now ona nini saizi ndio usahau. Like since internet imeanza kuspread when like 2010,
2010 proper ilikuwa 2010, but yeah.
yes, si ndio? Since hiyo time kusahau saizi ni cause you want to, but kitambo ungesahau tu, cause kitambo
Ni ngumu. Okay, yeah, I get it. Yeah. So
Yeah.
ilikuwa unafika pale there's nothing to connect with home.
Yes.
Saizi unless kuwe mtiaji mpaka auendi hata YouTube kucheki, cause somehow
lazima connect, yeah.
Yeah, ni nini?
lazima connect.
Ni alafu pia unapata wale wase wa huko wana like understand accent yetu, unaget? So wanashinda wamekuambia mabado na million, so inabidi umeanza tu ku master hiyo accent yao.
Mpaka inabidi uadjust. Kuadjust.
Yeah, so na
Alafu inakuonyesha vile the human brain waga special jo. Cause somehow utaenda ukimaster hiyo accent yao.
Yeah.
Utanini mpaka
Yeah.
Utaishika, yeah.
And in the beginning itakuwa ngumu 'cause saa
unless
Yes.
unaicomplicate even more. I don't know if ume notice.
Yeah, hey.
kutakuwa na hiyo.
Kuna zile sana try kusema water, asema wora.
Yeah.
Wora, so umemconfuse even more. Sasa afadhali useme tu hiyo water.
Even worse. Yeah. Heri useme tu hiyo water.
So hiyo inakupelekaje?
So
Accent ama ushai master ama bado?
Hata sidhani nitawahi master juu mazee. Unacheki mi nikitoka job, na nikitoka shughuli zingine narudi kejani. Kejani sasa hata even mother ako hapo, mzae, bro, sisi wote like ni Kiluya na Kiswahili.
Chapa Kiluya tu hapo. Umundu kumundu katikati ya Virginia.
So interaction yako na Kiswahili na Kizungu ni maybe in 24 hours ni maybe your 6 hour shift ama your 8 hour shift.
Yeah. But kitu fani na brain yako ni inapick tu pole pole. It might take you longer than nini, cause bro wako unasema alizaliwa huko.
Yes, that's right.
So yeye of course, yeye huko of course yeye ni nini?
No, bro, alizaliwa huko.
Ni hiyo accent hiyo. Yeye ni American kabisa.
Yeah. Mpaka mi mwambia mzee, we cheki.
But Kiswahili anabonga.
Yeye ubonga Kiswahili.
Oh.
Yeah, mi humwambia usiponiongelesha Kiswahili basi itabidi mmoja wetu, mimi na wewe, mmoja wetu anafaa ahame kwa hii nyumba, na mwenye atahama ni mwenye ajui Kiswahili vizuri.
Na Kiluya pia anabonga.
Azi ya bongi. Like ni zile maneno moja moja moja, 1 2 3 words, yeah.
Yeah. Oh.
Zile tu basics.
Oh. Lakini anajua zile chafu chafu pia anajua.
But ile. Yeah, of course.
Zack, unajua hii mwambia gasi kuna akadem kamluya sijai kasahau tukiwa primo. Si ni watoi jo, tuko primo. Yani mimi I was me too jo. Sijui kama nishaipatia gasi hii story jo. So kadem kalikuwa kasupu. Alafu tulikuwa tunashindana na yeye like going for number one. Tulikuwa watu watatu. So tulikuwa mimi, yeye na msee fulani anaitwa Vini. So tulikuwa always fighting for the number one spot. So I think at some point she knew like the vagina is powerful and you can confuse a dude, but akatry kuniconfuse before nifike adole.
Ukiwa primary. Aha.
Tunacheki. So angenichorea kwa desk, kuna siku ashanichorea kwa desk like nini, something that looks like a vagina, alafu aka long penis ikienda kuingia kwa hiyo vagina. Alafu sasa niambia like if you want to ask for this thing you say mbeho.
Sasa sijui, yeah, mbeho shipoto.
Behoshpoto.
Nacheki. So mpaka leo nakumbukaga mbeho shipoto. Hivyo ndio mtu huombaga vagina. Lakini ukitaka kujua vile nature ni interesting.
Eh. Yeah.
As a kid I was disgusted, like what the fuck, what kind of bullshit, hii tabia mbaya ni nini?
Mm.
One year later adola imeingia full 100%, niko mbeho shipoto, yani nipati, yani yenyewe nature waga interesting sana.
No. I want to know the direct translation.
Ni kama
Don't give me the meaning. I know the meaning sasa inamaanisha, but there's a direct
Yeah.
Direct translation ni mbeho ni nisaidie.
because mbeho hiyo kitu unasema mbeho but oh.
Oh.
Sasa mbeho shipoto ni nisaidie
Oh. Niko nafikiri labda ni Kibantu imechanganyika na Kitz. Mbeho ni baridi kitu.
nisaidie mali. Mbeho shipoto si
Eh.
Oh.
unaelewa mali. Yeah.
Oh.
Eh. Eh, shipoto.
Hey.
Ni kama tu hata mimi Kalenjin, like the first word nililearn ya Kalenjin ni bushia.
So mujaga hiyo jina.
Bushia. Ni same thing tunaishi poto.
Bushiath ni pussy. Bushiath.
Yeah.
Oh, sasa kitu nasikia.
But nime mispronounce.
Lakini hii shipoto nime pronounce vizuri.
Ah, hiyo kusawa.
Alafu odem waga majuu.
Yeah.
Kuna time ingine niwe mchekicheki ko akipost post nini karibu nimwambia remember what you me dude me I need therapy like Azizi atubongagi
Nyi ongea. Oh. Oh.
Nyinyi ni mabest FB.
but nimchekigi zi ni ile unajua zile usemaga like friends become strangers, like you've not spoken to someone for so long
Yeah.
Mm.
mpaka like mkipatana
Mm.
Mm-hmm.
kuskami mu kumbukaga nikiwa ulimo.
Mm.
Sijui hata I hope akamseka taochi hata nakumbuka jina yake si hata simesahau.
Mm.
But nikiwa ulimo kuna mtoi fulani I think alikuwa Mwarabu
Mm.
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 kama half Mwarabu, alafu tulikuwa mabeste kabisa mpaka nilikuwa naendaga kwao like during, cause alikuwa Muslim, during ma Idul Fitr manini anani invite na meet madhake brathake and what what, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Vile nilitoka ulimo like vile the same thing,
Mm.
Mm.
no phone calls, no internet, no kwa saizi hata nini mnapatana WhatsApp, mnaongea kwa simu, there'll still be some level of friendship, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
Oh, nini I think we met like after nitoke ulimo, we met like after tumalize fourth, si wawili, and we could not hold a 5-minute conversation.
Mm. Mm. Ah.
Yeah.
We'd become strangers. Unajua ile
Nikamjuane.
Mm.
mpaka mushinda nikiquote ile nas ile life changes, a thug changes, best friends become
Mm. Become
Uh-huh.
strangers.
stranger.
Yeah.
Like unaweza meet mse mko mnabonga for so long, lakini because of time and space you have nothing to talk about.
Yeah.
Like mpaka kuna kile kiawkward silence mpaka mna zile wasosi wanga otherwise yeah.
Yeah.
Unajua like there's nothing to talk about.
Yeah.
Yeah.
Nacheki.
Hiyo kitu ya otherwise like unabongesha like ni wote I think uko married so huwezi understand.
Yeah.
Hiyo umebonga na dem una story. Uko like so otherwise.
Yeah, jo umekosa kitu ya kunini, but I feel like internet ina close a lot of gaps.
Yeah.
Mm.
Yes.
Mpaka saizi if you become estranged ni juu you are never tight to begin with.
Mm-hmm.
Mm.
Right.
Unacheki? Cause kuna ile like, cause hata sisi wenyewe ka clique yetu like tumejua na for over 20 years, ndio?
Mm-hmm.
Yeah.
Na kuna time utapataga hatubongi na
Mm.
Yeah.
each other, but whenever tukimeet we pick it from the same nini,
From, yeah.
Mm.
cause there's still some form of connection.
Mm.
Yes.
Lakini sasa ile ya kitambo ilikuwaga like mi saizi hata jana ilikuwa like mtoi alikuwa anafunga chuo, nisha meet mse fulani hizo masai za chuo ya mtoi, yeye
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mm.
ni parent hapo.
Mm.
Mm-hmm.
Mse ananiuliza, hey, sasa mwafu, alafu niko like, hey, unanikumbuka? Sasa niko like fuck, niko like hey, nikamuuliza hey, Starch, siku hizi tulikuwa pamoja kampo.
Mm.
Niko like oh, okay. But you see kuna wase wa kampo wale nakumbuka like the same place
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
patana kuna kamjaka fulani tu Oginga.
Mm.
So Oginga tunakuwaga mabeste nini, tuko na mabeste Facebook,
Mm-hmm.
Mm.
The
so we still have some form of subonga, su
Yeah.
uh-huh, uh-huh,
communicate kidogo,
Mm.
mm-hmm.
ile like ata like post ata, so kuna hiyo ile like if there is no digital thing connecting you then mnakuwa total strangers.
Yeah. Yes.
Nacheki. So kuna hiyo level. But sasa now back to, so umekaa huko miaka 2, miaka 3 sasa.
Yeah, I think like yeah, I think 3 years, yeah.
Bro wako alizaliwa huko,
Yeah, bro alizaliwa huko, yeah.
so iko like 17 saizi.
I believe so, yeah, 17.
Yeah. Lakini mother Sunday amestay huko the longest.
Yeah, mother alienda huko kitambo hata
Nini ilimpeleka green card ama?
Alirelocate the same way tu pia mi nilirelocate kujoin family, ndo the same year pia alimove huko kujoin family, yeah.
Oh. Na lakini papers kila kitu zake ziko fresh.
Yeah, sasa tunaona alitoka hapa akijoin family on inaitwaje, immigrant visa.
Oh.
So immigrant visa unaenda huko unapatiwa the document inaitwa the permanent resident card. Ni the same thing na green card.
Oh, okay.
Yeah, alafu but hii visa ingine ya non immigrant ndo unaendanga huko unapata msee akipita 6 years anakuwa illegal, I mean 6 months anakuwa illegal.
Oh, 6 months. Okay.
Yeah, so yeye alienda on an immigrant visa.
Oh, hey, hizo ni interesting ya nini.
Yeah.
Cause kwanza Zack sijai kuuliza, budako alienda which year?
Boy alienda, can I remember? I think alienda, yeah, because ilikuwa ni 96, akarudi 98, alafu akaishia tena around, I think the same year.
Over 20 years pia, eh?
Hakukaa hapa for like even 6 months, akaenda hivyo.
Na at the height of hip hop, ulikuwa umenoki hip hop kabisa, huko namsumbua like I need to come.
Nani? Si nini hiyo time ndio nilikuwa nataka kwenda. Hiyo time kina cousin zangu walienda, kina Karo, wakina Billy.
Yeah.
Yeah, so wao since mi bado nilikuwa high school, wao ndio walikuwa nafaa kwenda, mi nilikuwa nafaa kuwa join the next year. Ndio bomb blast ika happen. After bomb blast, we were like blacklisted and things
Oh shit. Kwa hada.
Yeah.
became really tough.
Alafu sasa after bomb blast 9/11.
And then after that, 9/11,
Oh shit.
Mazee, hiyo kitu, yeah, hiyo kitu ili
and then yeah, ilitumesa. Alafu mi pia after that interest ikaanza kupotea.
ikaisha jo.
Yeah.
Interest ilianza kupotea mapema sana. I think once tuanze kuona, 'cause vitu kwa napeleka huko ilikuwa tu ni hip hop, equipment za DJing, nguo, but once wakina Kuzo walifika huko wakaanza kuzituma, and then huku niko na mabeste wengi sana.
Yeah.
Mi I think once nimefika place na niko na mabeste hapo, inakuwaga very hard ku. So nakumbuka hata hiyo time ya the first time nilienda ku apply for a visa, ni mother tu ndio nikaa alikuwa ananiforce.
Yeah.
'Cause nakumbuka the first time nilienda hiyo story ya embassy ilikuwa funny. So nishaorganiziwa nafaa kwenda embassy kuchukua visa nini nini. Unajua hizo siku ulikuwa unaamkaga ngware kwenda ile ilikuwa hapo Mombasa Road huku hivi.
Eh. Eh.
So nishaamka ngware hiyo time tayari mother ndio ameniconvince juu sikuwa nataka ni nini, ashaniconvince nikakubali kwenda kuchukua visa. Sawa, twende. Fika embassy, nimepiga line for like almost half an hour.
Yeah.
Alafu as we are just about to get to the gate, I remember I don't have my passport.
Na hakuna nduthi hizo siku.
Hakuna nduthi hizo siku. So enyewe kuna watu wengine kuonega tu huruma. So kuna mlami fulani akaona tu nimeshtuka. Saa alikuwa na direct watu mahali wanafaa kuingia kwa sababu mmepiga line hivi. Akaona tu nimeshtuka, akauliza what's wrong? Akamwambia I forgot my passport. Like, how far is your place? Nikamshow it's far. Can you go there and come back before? Nikamshow z. So hiyo time nime give up tayari. But at the back of my mind nakumbuka vile mother aliniconvince, alafu nirudi nimwambie reason siku get ni juu ya nilisahau passport, tutakosana saa kabisa kabisa ile mbaya. Huyu mlami akaita, akanitia cab, akanishow no, akaniuliza mali na stay, nikamshow, akapiga hiyo hesabu akaona azi I might be able to come back. Akaenda huko ndani akanichorea pepa ingine, akanishow uko kwa hii line hapo, just go get your passport. If you get here before these people cross this line, you'll just come and join them from here. Nikamshow saa, nikachukua hiyo cab, nikakimbia mtaani, nikachukua passport, nikarudi.
Ufiti uko naishi tao.
Nilikuwa naishi tao. So 'cause hiyo kitu ilikuwa inanikula kichwa.
Eh. Lakini Cubs ilikuwa expe.
Eh?
Cub ilikuwa expe.
Ilikuwa expire. Sio ndio kitu ilinijamisha. Kuingia sasa ndani, kapatikana the type of visa I'd applied for, I needed more documents. So they didn't deny me the visa, but they told me you have to go get this document and come back.
Oh.
Document yenyewe ilikuwa inahitaji kusainiwa sijui na lawyer yuko majuu. Signature ilikuwa ina cost sijui $5,000.
Oh, okay.
Naambia mbuyu, why are we doing this? Mi hapa hivi niko poa.
Niko sawa.
Mi niko sawa. Hiyo siku yenye kuwa na kichwa ngumu pia ilikuwa inasaidia. Mi nilikuwa naona niko sawa.
Wakasema, "Okay, no, wanaenda kufuatilia hiyo story ya hiyo lawyer." Mi nikawashow, saa nyie fuatilieni, 'cause nilichorewa sasa ka burungo kengine hapo, kuna card fulani mtu hupewa ile.
Mhm.
Sa ningerudi, singe have kulipa, singe have kubook an appointment, just go in and present those
Uh-huh. The documents.
Oh, okay.
documents and
Okay.
Ah, okay, yeah.
yeah, but then it never worked out and I was like, 9/11 happened.
Oh. 'Cause me I think kile kitu sijaiambiaga wasee ni mimi nilikalia mpaka SATs.
Mm.
SATs nilipataga nini? Can't remember, but yeah, nilifanyanga mpaka SATs.
I also did SATs, yeah.
Yeah, like I really wanted to
SATs ndo hizo English tests.
SATs zilikuwaga ni dhafu na kizungu, I think.
Na kizungu, yeah.
Ah.
Yeah.
Because first you did TOEFL. Did you do TOEFL?
Uh-huh.
I don't think I did TOEFL.
Yeah, there's TOEFL and then SAT.
Nini of English as a foreign language, something.
Yeah.
Ah.
And then as a foreign language.
Test of English as a foreign language, TOEFL.
Ah.
Yeah. So it's like a whole class. There was a school in Westlands.
Nilifanya, So nilifanya hiyo shit, ilikuwa like ready to go, then I don't know what happened, I just whatever whatever, and then before ujue I'm much older, alafu
Interest ilipotea.
Uh-huh.
nikafika like a certain comfort level ya Kenya, ile kujiuproot ni hard.
Mhm.
I
Same.
Yeah.
still understand watu wanaweza taka kujiuproot and they still go there and enjoy life, because the main thing ni kuenjoy life, but I feel like I'm too woke in a wrong way.
God yeah.
Nachekile like nimewatch so much black shit ya black people are big shot everywhere, so nikiona makarao naweza shoot, naweza make a move I'm not supposed to make, naweza move like naweza jiput in danger without
Yeah.
Uh-huh.
being in danger.
Yeah.
Uh-huh.
Nachekile like watu wame heighten nini yako sana.
Uh-huh. Ah, yeah.
But me the funny thing is, naweza kuadvise still ni poa utoke toke uko nje uinteract na mastranger, like usi hii ni advice tunakupatia kabuda fulani, but usiishi majuu na ikuwe tu the only interaction ni family.
Mhm.
Vile hata tunasemaga mwacha mila ni mtumwa, kuna place mufurahiaga the fact that Africans huacha mila.
Mhm. Mm. Yeah.
Nacheki Africans, kuna some points where kuacha mila wagapoa.
Mhm.
'Cause for example, sisi tukienda majuu hata place kama Germany, alafu tuone madem watembea wakiwa ndethe sama, tutakuwa like okay, Mwarabu akienda itakuwa oh infidel, oh mnakosea nini nini, atataka kupeleka culture yake huko.
Mhm. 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 Uh-huh. Yeah.
Sisi tukiingia, yani tunajuanga sisi ni wageni, hatutaenda huko tushute, tutakuwa tumetulia.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mwarabu anaenda kushuta huko, unacheki, anaanza kuwa judge, wako home, unacheki.
Mm, yeah.
And now if they are racist against you because you started the bullshit, this is their country, let them do what they want to do.
Mhm. Mhm. What they want to do, yes.
If they want to walk wakiwa uchi, wacha watembee uchi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Wachiki ndo ubaya wa Mwarabu. That's number one.
Yeah.
Sisi with time tukiona wanatembea wakiwa ndethe in quotes, 'cause hii ndethe pia si ndethe ndethe, tuta allow watoi wetu wavae hizo shorts, wakuwe tu kama hao, nacheki, like waingiane na the system.
Seen the other, yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Mwarabu atataka mtoi wake act ni kama iko hivyo.
Yeah.
Unapata hata Mwarabu ana export mtoi aende FGM then arudi. Sisi Mwafrika kishafika ile area, hiyo story ya FGM imeishia hapo jo, unacheki.
Yeah. Yeah, I was mhm.
Unapata even like Mkisii fulani ama Meru fulani ule, like the culture supported that, it stops there, you see.
Mhm. Yeah.
So there are times when hiyo kuacha mila actually makes sense.
Mhm. Yeah.
It's not all the time, but kuna ile time, 'cause mio kitu waga nimekatika na Waarabu na hiyo bullshit.
Yeah, hata mi hukuwa nimekatika nao ama jamani mabuli.
Yeah.
Unacheki Mwarabu akikuja ajenge hapa mosque, nyinyi wote hapa hamfai mkule pork, sijui mnafaa mvae kama hao, sijui haezi kula nyama haijachinjwa na Muislamu. Like hizo mavitu hazijai nimekia sense.
Yeah. Which nasema if it's in whatever country, do all that, lakini if it's you're an immigrant,
Mm. Mm-hmm.
Yeah. Come on.
play by the rules of that country.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Nacheki, like usiingie kwa, usikue mgeni alafu unaanza kuambia una come up na
Make your rules.
Yeah.
rules.
We don't do this at home. Sijui nini.
Yeah,
No, you're not at home. You're at my home.
unacheki. Yeah. So kuna kuwaga nayo element. So unapata tumlami tumekatsika nao.
Mm, yeah.
'Cause tumlami tuko like huku ni kwetu bana, umeletaje ujinga?
Naona wachukia.
Sijui ni mbuyu ama ni nani alikuwa ananipigia story ya vile pia si wakati tumeexport culture zetu huko, na kuna mtu alikuwa anajaribu kuchinja mbuzi kwa compound yao.
Yeah. Ulisema ikaleta shida.
Leta shida, as in, ati wana celebrate kitu, anataka kuchinja mbuzi kwa juu ni uko kwenyu.
Oh. Yeah. Aha.
I'm like, no, we don't do that.
Uh-huh. Ama ile ume.
'Cause hiyo inaweza do maocha ocha, lakini not hizi ma cities.
No, yeah, you have to use like a
Yeah. Lazima kuwe na permit.
yeah, permit. So you take it to the Kaa ni mbuzi yako,
Yeah.
Eh.
wewe unaipeleka inachinjwa and then you collect, but you
Peleka huko yeah.
Oh.
can't do it yourself. Sawa, sasa walikuwa wanajaribu kunini mbuzi kwa bathtub.
Okay.
Letea noma.
Eh, yenyewe eh.
Sijui nani aliniambia, it could have been Pops or somebody else, I don't know, I can't remember.
Mm.
Yeah, kuna story ka ile hapo walikuwa wanatry kuchinja mbuzi kwa bathtub ndio
Ati ulikuwa unachinjia mbuzi kwa bathtub.
Ile design ya ilikuwa training day, ile story ya bathtub ndio isaidie damu kunini.
Exactly, yeah.
Oh.
Eh.
Ni nini hicho?
Hao sasa wana brains.
Yeah, 'cause unajua huku kichinja mbuzi uko na hizi nini za ndizi.
Eh. Za ndizi, eh.
So hapo ndio unaweka. So kule utapata wapi maganda za ndizi?
Eh. Hao sasa ni wa smart.
No. So the only place that was nini was kwa bathtub.
Alafu unacheki yao ukipata vile walipata warning, utapata walifollow hiyo rule.
Yeah.
Mwarabu ataenda pale anze kuargue, "Oh, in my culture."
Yeah.
He's like, no, you're not in your culture now.
Dude, you're not in your culture, man.
Yeah.
Adjust, fanya kile watu wanadu. Kama si hivyo, move out, enda place
Okay.
Right.
ingine, lakini usijaribu kuchange watu juu ya unacheki kitu kaa hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata imenikumbusha ati vile nini, wife alikuwa ananiambia ati wako na workmate kaa huyo uwaga ni madha ameokoka.
Uh-huh.
So ameokoka design, alikuwa anatry kupreach Christianity Dubai. How stupid are you? Anatry kupreach Christianity Dubai, like mpaka ile ndio wakaanza kumlenga, akasema tuwezi tembea na wewe, wewe utafanya tunyongwe.
Mm.
'Cause wewe utaendaje kuambia Mwarabu? Mwarabu tayari ni wanataka kumwambia ati Mungu wake si ati wako ndio real.
Ati wako ndo heri.
Ewe utaenda pale mpaka aka relax.
But then, mm-hmm. Mm.
Yeah, but mpaka ati wako tu meeting tu random na ka Mwarabu fulani ka dosi kabisa, akijintroduce like, "My Lord and Savior is Jesus Christ." Like, shut the fuck up.
Nayo kitu kwa imeni.
Let your Lord and Savior whisper that shit into the Arabs here.
Hiyo kitu, unaona hiyo kitu kwa imenikatia.
Yeah. Yeah.
Man, unapata msee, niko hapo nasikiza, mi hupenda sana kusikiza ama entrepreneur.
Yeah.
Sana sana wa Kenya. So kwa hapa kimadha kimeanza. You know God helped me. Sijui if it was not for God. Man, I'm not here to listen your stupid God things.
Yeah. Yeah.
Wacha niwachekeshe. Wacheki hizi za msee wingia kwa mathiri kupreach.
Yeah. Yeah.
Hiyo kitu by the
Kuna moja nimeona jana.
eh.
So, msee ameanza kupreach, kidogo msee mwingine anaingia.
Amekuja kupreach pia. Wachungaji wawili.
So msee anatana anamwangalia.
Hauoni niko hapa tayari.
Anatana anamwangalia anashindwa, what are you doing? Like umenipa, si ati alikama kapata basi imenyamaza.
Eh.
Alikama kapata huyu mzee anaongea Yesu sijui nini nini, hizo vitu wao huongea. But huyu mwingine immediately ameingia hivi.
Pia ameanza.
Yeah, pia so zina clash. So huyu mzee mid sentence akastop akataa kuangalia what the fuck is
Huyu anabonga juu ya Yesu, mwingine yuko kwa verse ya soul.
Competition was tight,
Mazee.
Yeah.
my nigga.
Kuna siku nishaiuliza donda like nishaipanda kama I think ilikuwa mati ya kwenda Ruiru if I'm not wrong. Msee akaingia akaanza kupreach. Nikauliza huyu msee, cheki msee, tulilipa hii fare kupelekwa Ruiru, hatukulipa hii fare kukuja hapa nani kupreachiwa.
Neno ni free, lakini si ati mnachajiwa.
But tuko na option, uko na option eh?
Makelele.
Wewe simama hapa tushuke uturudishie pesa yetu. Okay, mimi nishuke unirudishie pesa yangu, ama uache huyu jamaa hapa aendelee kupreach.
Yeah.
Ni akaniambia mazee, sasa naogopa kumfukuza. Nikamwambia du aje, mimi nakupiga so mbili. Yeah, alishukisha ule jamaa.
Ile hakuwa anataka makelele.
But like, Mm.
Mi za Ongwaro ndio niliingia moja, msee akaingia akaanza kupreach. Alafu niko na headphones.
Mm.
Nikatoa headphones pole pole, nikaanza kuvaa headphones, nikaeka mziki.
Mm-hmm.
Alafu nikaona ana preach ka sana.
Ana example, eh?
Ananiangalia kana, nika example.
Yeah.
So ngoma ina, so sisikii kitu anasema, but I'm just looking at him like, this is not why I'm here, my nigga.
Wamekataa neno la Mungu.
Like, shut the fuck up.
Yeah, maze mi niko hapa nasafiri.
Yeah.
Hakukutolea zile tolea zako zile za wamekataa neno la Mungu watachomeka hiyo siku
Niko sure hizo ndio vitu alikuwa anasema, 'cause sikuwa namsikia.
Yeah.
'Cause mi shida yangu ni kusikia hiyo nini.
Ama yeah, hiyo kitu ama se we imagine kama leo like niko na picture Imagine hiyo sound, hiyo noise vile inaniirritate nikiwa nje.
I don't want to hear that. Yeah.
Sasa je niko hapo ndani?
Hapo ndani, yeah. It's usually very irritating, yeah.
Alafu sasa, eh?
Unaongea mbaya jo. Hell inawangoja jo.
Yeah, see.
Yeah. The hell, yeah.
But naelewa.
Yeah, it's not in a public transport, whatever.
Yeah, but I mean, you ni very poor, like preach, we preach,
But hiyo yako ni funny.
Yeah.
but usikuje place where hujui like beliefs za wasee, alafu unaanza kuwa pigia kelele.
Yeah. Yeah. Yeah, preach, yeah.
For example,
Yeah, Zak ndio. Yeah, Zak, unajua mimi sijamove. Zak hujuaga vile matime kwa na stuck in the past.
yeah.
Mimi sijamove past hiyo story.
Yeah, mapasta wawili.
Ya mapasta wawili.
Ama pastor wawili.
So walimalizaje hii story?
So you hata mimi nilikuwa nataka kujua vile ita end, because immediately vile huyo msee mmoja aliturn akamwangalia
Yeah.
Ikaisha.
vifani, huyu msee bado akaendelea tu, alafu video ikaishia hapo.
Yeah.
So I don't know if
Ah.
Oh, ilikuwa video. Oh, cause ukikuwa mseka huyu, sikia story yako ya so mbili, una so mbili katikati yao, unairusha hapo end.
so nikawa huyu msee
Sasa unashika na mablo. Mimi ndio mchungaji hapa.
Video iliisha.
Wanaweza ona na wote.
Inakaa huyo msee alikuwa na record, aliogopa. Unacheki vile jukwaa ingekuwa mimi ningerecord the whole thing. Fuck that. Inakaa huyo msee aliona hawa si wawili
Mazee. Yeah.
Basa tumekupatia idea, wewe vile uko ready kuspend, unarusha tu so mbili kati yao.
Yeah, ilikuwa tu so mbili, like nilikuwa ya udonda.
Yeah, si nakwambia like una make sure ni noti moja hauja break, because unajua ukibreak wanaweza gawana.
Wanaweza gawana.
Make sure tu ni hiyo unairusha katikati ya raha.
Yeah.
Alafu sasa unangoja, unaona wameshikana wameshuka.
Inakuwa sasa inakuwa
Wanashuka wakivunjana.
Wameshuka kivunjana.
yeah. Na hiyo day ni juu pia mi sikuwa na ma AirPods, ma headphones. Ningeweka tu mziki.
Yeah. Me.
Nakumbuka tukiwa watoi tukiendanga hizi safari za Western ama kuja Nairobi, pia kulikuwa na haya mafala wa kupreach kwa basi. So tulikuwa tuna doze. Unasikia kijamaa kiko huko kinaongelea, kuna wale mmelala hapa ndani.
Anawajudge.
Eh.
Kwa sababu huongea mbaya. Kwa sababu ushaona ma street preacher.
Oh, ongea mbaya.
Ma street preacher unaonanga dem amepita na it's like looking sexy and nini nini. Maybe skirt si short sana but just a little bit short.
Yeah. Yeah.
Wengi siku za mwisho watatembea wakituonyesha mapaja. Unacheki kadem kanakuwa violated na iko na nothing to do with the
Come there to do there.
Huyo sasa ni mzaa, but mzaa wangu like akuangi hivo, like hivo paka dressing pase hiyo kwa hizi stori za wasee hizi vile wasee wamecheki vile wasee wamedai COVID.
whole story.
So ye mzaa wangu believe like the world is almost like in the next 1,000 years hii world haitakuwa ina exist.
Oh, inaenda kuisha.
Mi mwambia ni aje, we ukinyuria wewe world yako imeishia hapo.
Yako imeisha. Yeah, imeisha hapo.
Like hii world imekuwa, itaendelea kukua na itakuwa for
Itaendelea kuwa.
Whatever.
wherever years itakuwa.
Scientific anasema for another 4 billion years itakuwa tu at some point si tunaweza disappear cause tuko na ujinga.
Yeah.
Tuna.
Tika place kama US unachikia hata saizi watu wanataka ku nini, Supreme Court inataka ku go back on hizo mavitu zote za global warming. US pia inakuonyeshaga vile this kungele time kuna sema US watu si wajanja. It's just that they were lucky, walianza na watu wajanja.
Wajanja, yes.
So hata hawa wajinga wale wamekuja, wale wajanja wali do so many good things that hawa wajinga wanashindwa. Otherwise US Johnny iko kwa trajectory mbaya sana.
Ukitaka kuexplain ya mse atakucastigate juu ya hiyo, unamwambia like ukiangalia the economy ya the US, like for the past 100 years haija grow. Like nyumba ilijengwa in 1980 in the US, the same same model, the same same, the, I mean the same everything ndo iko sahi. You understand? Like unacheki kama country kama let's say Dubai, like the past 25 years ama let's say 50 years, na wanaendelea kuzidu.
Yeah, amekuwa kitu vitu za ajabu.
Hii nyumba hapa design yake in the next 20 years itakuwa very different.
But yeah.
Yeah.
Yeah, so like economy yao ijakuwa
Like
But sasa kile unasahau, place imekuwa ikigrow ni different, ni technology.
iki grow.
technology.
Kusahau Instagram, YouTube, whatever, whatever. 'Cause kama sisi, for example YouTube, for example, Mi na Zack sujuaga hii hakuna hata kuargue na employer.
Yes.
Unajua gani do ingia prompt. Ile do inaingiaga sika yetu umepiga unapiga na unajua accountant alienda Loitoktok hajarudi.
Promptly.
Sasa wewe ngoja tu unacheki.
Yeah.
So kuna hiyo like when it comes to the fact that they are the world leader, internet, technology, what imewasaidia sana.
Yes.
Mm.
Yeah.
Because bila Silicon Valley US ingesuffer sana.
Yes.
By
Mm.
Sana.
Silicon Valley inamaanisha Apple, Microsoft, all
Yeah, Twitter,
Mm.
that, Twitter, what.
YouTube, Instagram,
Mm.
Na hizi zote pia unapata mostly ni ma-immigrants.
yeah.
Si
Mm.
A lot of them are
Google wakati tumwa ni tu Russians fulani ama whatever
Yeah.
ni Tuhindi.
whatever. Yani kuna all these companies, it's mostly foreigners.
Yes.
So the fact that wali create your environment ya the best place to do business and what
Yeah.
Yeah.
hiyo imesaidia. But bila hiyo yenye US ingekuwa inatandikwa.
Yeah. Yeah, that.
Yeah, saizi ina move backwards.
Yeah.
It's moving backwards.
Sahi. Yeah, but I think you're
Alafu sasa shida ni pia vile hizo makampani zote bigi zimekuwa on that liberal bullshit.
Mm.
Yeah.
Acheki, which is not good. Like zingine nafaa kujifanyisha ziko neutral.
Mm.
But unajua wameingia on that nini, like a woman is not yet a woman, unajua.
Yeah. Mm. Yeah.
Kawe I hope unajua hivyo. Ukiona msee amevaa skirt ni dem.
Nini?
Sawa.
Si akiwa amevaa skirt ni dem.
Si States ni dem.
Oh, yeah.
Wewe ukikataa kumkatia gaa dem uko transphobic nini?
Yeah. But then
Yeah, unaweza chargiwa for hate crime.
Unapeleka kwenyu.
Mm.
niliwahi.
Nini, unaenda kuintroduce your girlfriend to buda yako nyote mmestay. Asi buda yako na girlfriend wako amestay, skirt inagonga. Buda yako iko na hii ni ushoga gani umeleta?
Yeah.
America Johnny.
Yeah.
Hiyo country ni very fine, but ni place fiti, like ni place fiti.
Different.
Msi anaweza taka kugo huko, like
Mm.
Opportunity hatujakata, kuna opportunities kibao.
boishie.
May think liberals, like at some point, unajua Republicans are racist, they don't want you there.
Yeah.
Mm.
Very racist. Na
But liberals na hiyo liberal yao wanaharibu states according to me. They are making it like states, siwezi sema, siwezi ona tu msee na deki niseme this is a man.
Yeah.
Lazima ningoje mwenyewe like, hey, are you a man or a woman? I'm reporting a crime. Tell me how you identify.
Na hiyo kitu pia
Kataka nakwambia I'm non-binary. Naandika. Ni ujinga sana.
man, like nilikuwa place yangu ya job, so kuchukua hizo ma records za patients etc. Like mi work kwa pharmacy, so si kuna place ya male, female, ya gender, so ingine iko hapa unknown, like kuna other, but I think close to 20 genders.
Yeah.
Niko like, wacha nikuwe Mkristo kidogo. In the beginning, God made male and female, man and woman.
Yeah. Asi huyu mwana kutengenezwa ilitolewa kwa rib jo.
Like, yeah, wacha tuseme. But unajua kuna, ukienda kwa story ya Bible, there was a woman.
Oh, okay.
Huyu wa pili, huyu Eve.
Hivi ni wa pili?
Yeah. Unajua hiyo story?
Yeah, Zack check. Hiyo ni Bible yako.
Yeah, there was a woman.
Mm.
But sasa huyu woman alikuwa ana nini? Alikuwa anataka kukua kama the man.
Mm.
Like sisi tuko sawa.
Alikuwa feminist.
The same thing ina happen bas. Yeah.
So this shit started way back.
Alikuwa a toxic feminist.
I mean,
Hii shit imeanza way back. Kumbe si complications za
yeah.
Si ndio nashindwa
saizi.
Sijui alikuwa anaitwanga nani, ndo akapatia, ndo God akampatia Eve.
je? Ikabidi avunje rib.
But hata hakuvunja rib.
Karibu kalipuliwa tu out.
Kweli?
Yani.
Wewe si uko na rib same na wife? Count rib zako na ucount za wife.
Niko sure zangu ni mob, yani zangu ni less kushinda zake. Yani, okay.
Ni same.
Sinajua ni it's a bullshit story.
Ni ati bullshit, utapigwa.
That's what I was trying to name.
But also alikuwa eh?
Lakini nini? Like mi US nafikiria the next thing ile like liberals, hizo ma like liberal states.
Yeah. Uh-huh.
Mm.
Uh-huh.
Mtu anafaa pull some bullshit.
Mm.
Kimwizi kiende kurob, kama kimevaa skirt.
Uh-huh.
Just a dude, normal dude.
Mm. Mm.
Mm.
Robs wearing a skirt and now Karawa come take statement. Unajua, are you going to say it was a dude in a skirt? Or are you going to say she?
Mm.
Because unajua bullshit.
Yeah.
Like a dude with a beard akivaa skirt aende kwa stage aseme I'm trans, now all of a sudden anaanza kusema she.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mm.
No, you're not she.
See.
Niliwatch comedian fulani, sijui kama ushawatch, some Vietnamese comedian, Robin Tran.
Yep, Mm. Mm.
So Robin Tran is some transgender dude.
Mm.
So niko zile za okay, let me not be transphobic, let me go through this bullshit.
Mm.
Mm.
So I'm like, yeah, so I came out to my mother, yeah, and I was like, you know, I'm a man here but a female here.
So I'm she. I'm not thinking like, dude, look at your voice. I take if you come to rob me in the house, I'm fighting like a dude.
Yeah, hiyo
I think like,
Unacheki.
ndio kitu msee mwingine alikuwa anasema.
Yeah.
Ati sasa tuseme msee kanaji-identify ka trans kazushiane na sister yako.
Kauta, how are you going to fight?
Sister yako anakuita ukamuwashe.
Yeah.
Yeah.
Siwezi kuacha ati apigane na sister yangu.
Yes. I think hata
Huyu ni msee. So sister yangu atakamkuniita nikamnimuashe.
I think hata Dave Chappelle, I think alikuwa na crack joke fulani ya alienda at a restaurant, alafu ma lesbian wakaanza kumvuruga.
Ala?
So umse sasa the guy, huyo mjama alikuwa anamvuruga huyo lesbian, akabonga kaa boy.
Yeah.
I was ready to throw.
Yeah, jo. 'Cause inakuwaga bullshit. Alafu unajua inafanya na feel nini? Try kuimagine vioja mahakamani US. Inaweza kuwa funny. Unajua vile vioja walikuwa wanajitetea na some bullshit. So hii dude itokee na skirt kwako, si ndio? Alafu wewe ureport a crime that a man robbed you.
Yeah, no.
Hii dude inatokea tu na skirt tu bado kwa pale. Did you say a man? Do you know I identify as non-binary? Unajua shit, because it's bullshit. How you identify and how I look at you are two very different things.
Yeah. Different things, yes.
You're a dude.
Yeah.
I was robbed by a man.
Man.
Vile una identify, hiyo ni yako.
Shauri yako.
And I think hiyo ndio freedom liberals hawajapatia watu. I think that that's
Yeah.
Yeah.
why Republicans wana, because mi naona nini, Biden ni one term, ule dem hataipata chance ya kuwa president.
Hata waipata chance.
Yeah, ule nani?
Kamala.
Ah, ule mdema amejiwest.
Sahi before kukuwe na a democratic president, it's going to be a while.
President itatake a while. Yeah.
It's going to be a while. Because first of all, they don't have anyone who has like the cojones.
Na ndo Yes.
Yeah.
But ule mwingine, ule
Number two, so wamechange kila kitu saizi. Wako na Supreme Court na wako na hizo zone zinaitwa hizo gerrymandering.
Oh yeah.
So right now the Democrats are done. I'm sorry.
Yeah, that's a fact.
Alafu wanaendelea kudig hiyo hole.
Like yeah.
Na wanazidi kudigia hole wenyewe.
That's a pill that most of them are not ready to swallow.
Yeah, so wataijua kwa primaries.
Yeah.
Hizi midterms hizi.
Then kitambo tupate another Democrat president.
Midterms, yeah.
Ah, man, maybe the next.
Because who is like hakuna hata
Unajua mi kile naudhi ni vile like just simple stuff like what's a woman, what's a man? Yeah, my kid, I have a boy, I have a girl. Like ati saizi na mtu anafaa kupata birth certificate, alafu kwa gender tunaacha ikiwa blank. Ati mpaka siku atatuambia yeye ni chali ama yeye ni dem. What the fuck? Like how does that make sense? Unajua ukipatia mtoi wako too much whatever, atakuwa na kata.
Freedom, yeah.
Leo nimecheka asubuhi cause niliona like damn, at least I live in Africa. So leo asubuhi kuna time dread zangu zimekuja mbele hivi, si ndio?
Uh-huh.
Afu after dread kukaa mbele nikazishika hivi. So ile time naenda kuzifunga, alafu nachiki daughter wangu iko like, oh, look at dad posing like a girl, oh, you look like a girl. So niko like, oh shit, wacha nifunge hizi vitu haraka kabla but I loved that because the same thing has happened US.
Yeah.
Mtoto wangu ataitwa transphobic, and this is a kid, because this is the level of bullshit ya nini, ya liberals.
Yeah.
As in, hii country tayari ilikuwa fucked up, now you're making it even more fucked up.
Yeah. But liberals kuwa poa wakati wanakutetea.
But I
Yeah.
Hey, si unajua, lakini unajua watatry kunitetea na
kuna vitu wafai kutetea.
Yeah.
racism, alafu weke struggle yangu ya racism something I can't change.
Yeah.
Yeah. Sasa
I don't identify as black, I'm black.
I'm black.
Yeah.
You identify as a woman, but you're a dude.
Yes.
Yeah, cause me the first thing ni yeah, z man, yeah, niite tu transphobic, but I
Yeah.
Hata mimi nimekubali kuitwa transphobic.
have no problem with you. You're just a dude in a skirt and good for you.
Yeah.
Lakini siku ati juu nimekuita kwa saizi itafika time nini au ma transgender utaita mtu chali alafu akutandike akikwambia magari au wenye ni story hata huwezi ambia wase.
Hey, tunaenda vita mzee.
Yeah, alafu
Na wako wengi. Like hao watu. But then nishai kuwa approached na one of them.
Yeah. Karibu kuingiza box akwambia the easiest way to permanent residence.
Like sikukuwa na muunderstand.
Yeah.
Sikukuwa na muunderstand. So niko hapo napiga job. Azi nilikuwa unajua pali Azi amedress tu like a man.
So amevaa skirt. Yeah.
So
Babusa ni gay, si trans.
yeah, so natoka hivi Nataka kutoka nje sasa, natoka job niende nipande gari ni drive home. No, boy anakam aniambia, "Mazee, I love the logo on your jacket." Alafu anajaribu kunistop, so si umeni compliment, nakwambia thank you, and then kama tumezidi, anajaribu kunistop na stop, and then ana move close, ananisongea karibu kidogo, imekuwa, "Yeah, your cologne smells nice."
Yeah.
I'm like, "Wait a minute." Alafu anaongea vitu mingi hapo zenye sielewi. Ah, nikajua buda hapa hapa acha ni jecha mbele kuzuri kabla nisababishe vita hapa.
Imepatikana in a foreign land, in a Babylon.
Juu mi huchukia wase, like sijui vile nita sound, but mi huchukia wase, like mi huwachukia mbaya.
Yeah, which Buda je, hii platform yetu ni gender neutral.
I make sense?
So nini zizi, funny enough, hiyo phenomenon imekuwa nini, it actually happens in nature.
Z.
Nacheki, that's why tunacheki mi nikibonga shit hapa na kwa kaka Dave Chappelle, mugo mostly after transgenders than gay people, cause gay people ni like uni msee anapenda machali, whatever whatever, and identifies as a man, loves men.
Yeah. Yeah, ndo nawambia mi huchukia ma transgender, yeah.
Mi ya transgender shida niko nayo ni hiyo, unataka nikuite dem na we si dem. Nacheki hapo sasa ndio shida inaingilia, nitakuitaje dem na we si dem? Mi kwanzia nizaliwe nimejuanga dem anafanana hivi na hivi.
Yeah, yes.
Unacheki, just cause umevaa skirt sasa we ni dem. Cause at least jo, wacha tu shout out Kosen. Kosen inamaanisha Wamasai wote ni wadem ni Wamasai huvaga zile nini.
Yeah.
Na ukiona Masai
Hakuna wase waga macho kama Masai.
Yeah.
you never think that that's a woman. You just
Yeah.
Yeah.
know that's a dude.
Yeah.
Because just because you're wearing a skirt does not make you a woman.
That's a dude, yeah. A woman.
Saizi imekuwa ridiculous, especially ma comedians. Nikwambia kuna hiyo Eddie Izzard. Alafu apart from Eddie Izzard kuna huyo fala anaitwa Robin Tran. And afu wana they look bad in skirts, like oh.
Mazee. Alafu wase ukaa mbaya, alafu wanafeel wanaonanga ni kaa wanakaa. Oh my days.
Like unakaa vibaya. Alafu ni kama nini, kuna hii show Su Watch twa P Valley.
People.
Ucheki kuna scene moja ili happen last week. Yaani unajua P Valley ni show kali sana. Ile like the acting is perfect, the what the what. But kuna ile gayness level ilianza kuwa too much.
Ile wanapush, unaona ni agenda wanapush.
So kulikuwa na scene fulani. Ulicheki ile Lil Duval alicomment jo.
Nili cringe. Lil Duval alisema kitu.
Si, hata that's why nime bring up. So scene kuna msana ndevu. Yaani wacha hizi ndevu zetu. Msana ndevu design ya Osama bin Laden.
Ndevu.
Alafu yuko ametoka jela, si ndio?
Ametoka jela, so iko nikaa kona PTSD kiasi.
Yuko yeah. Alafu na karapa kingine kako mama tattoo design ya Lil Wayne. Hao ili jua washaanza kuchapana mamunju hapo, alafu wanabendiana.
Ah. Ew.
Alafu hiyo scene ilikuwa refu. Alafu yani inabidi we forward. Mpaka kuna time I remember nikisema, nishaika kwa hii kiti nikasema raising a son is very easy compared to a daughter.
Yeah, right.
But I'm actually starting to feel that raising a son in 2022 ni harder than daughter.
Kushinda ya.
Because saizi imefika level mtoi wako, son wako, nikawa unafaa kuwa mtiaji kama wale manko wangu walikuwa wanakataa mtoi hafai kuwatch TV mpaka afike nini 20.
Kuzima TV. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Mtoi wako saizi anaenda akiwa gay, not cause they're gay but cause kila kitu like wasa wanaondoana tu rasa tu, yani ovyo ovyo,
Anaona kila nini kwa TV.
Yeah.
like imekuwa excess. Like let's not do that. Hiyo scene ilikuwa mbaya.
Yeah. Yeah.
Lil Duval akasema like yenyewe, zile za hatujazoea jo, msitupeleke hivi. Hapo vile zilimtolea gani?
Eh.
You need to look yourself in the mirror. So ile reverse psychology.
Oh, reverse psycho, hiyo kitu
Yeah.
Ile mpaka unaanza kushindwa like, am I gay?
waga. Yeah.
Is it why I'm offended by this shit?
Yeah.
Like it's too much, but I don't.
Yeah, kuna zingine ni too much. Yani
But
Yeah.
mpaka
ni tu maybe in the US. Unakumbuka anaitwa nani comedian?
So huko huko. Huko huko je.
Comedian alikuwa hapa anaitwa Ngashira Tai.
Tai.
Unakumbuka alisema the US will export culture. You understand?
Yeah.
So that explains why maybe kuna a lot of people
But yeah. Yep. I think this one is one that
wenye wanataka kuwa gay. Yeah.
ni moja ile watatry kuexport na very hawatapata clients wengi sana.
Yeah.
See,
This is one.
Yeah. Because hata hiyo kitu yenyewe.
sikudanganyi, like we have to moderate TV. Yani imefika hiyo level.
Yeah.
'Cause mi nakumbuka like the first time niliwahi watch, I think ilikuwa Oz.
Right.
Mm.
Vile Oz ilikuwa violent, wasee wanastabiana and everything.
Mm.
I was 19 years old, nacheki.
Mm.
But sasa hii time watu wa young kabisa, like unakumbuka hiyo design imetoka kubonga juu ya dem kunichorea deiki kwa nini, but I was too young to understand.
Mm.
Yes.
Now try kuimagine mtu yuko too young to understand, then anaona hii shit ikinormaliziwa. Like now by the time anaingia dole, yeye anajua wase huondoana, wase wenyewe kwa wenyewe na madem wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Mm.
You see, like it's such a confusing world.
Mm.
Mpaka nakumbuka kuna rhyme fulani nilisikia majuzi nikaanza kucheka 'cause back in the days this was just a dope rhyme that didn't bring you in trouble.
Yeah.
Kuna ngoma ya Bumpy Nax, Freddie Fox, inaitwa "Who Knows Why, the Reason We Live and the Reasons We Die", nini nini nini. Then nini, sijui "Come against me, you gonna end up missing, you look down like two niggas kissing." Nacheki shit. Like back in the days that's just a normal rhyme.
Yeah. Yeah.
Saizi, oh, you are what, you are
Yeah.
Yeah.
what, eh? Unacheki siku za degree faggot like RuPaul, unacheki.
Yeah. Figure.
So kuna hiyo nini, so hatujakataa, but don't, usifanye watu hiyo wafikirie, 'cause it's not,
Now,
Yeah.
it's natural, but it's not natural, unacheki.
and that's the thing. That's the problem.
Yeah.
Unachekiwa unasema tusifanye watoi wao wanataka watoi wakue hivyo.
Yeah. Hao wanataka ikue hivyo. Yeah.
So it's going to be a fight that I don't know.
Yeah, that eventually.
We might lose or win, but
'Cause back in the days I actually feel like ase wako gay wa kitambo, they were actually gay.
No, they will lose.
Wanotice ni mse tu alikaa pahali hajaiona two niggas kissing, lakini anataka kukiss a nigga, unacheki, yani gay.
Yeah, 'cause like it's even okay.
Lakini sasa hii yetu ni kila pahali, like no, don't.
Yeah, because
Alafu it's not anyone being trans, nini, whatever, like homophobic, it's just usifanye hiyo scene ilikuwa disturbing.
yeah, some because even with like regular heterosexual scenes on,
Hiyo scene hautaki mtoi wako pia aone.
Yeah.
you don't want your kids seeing that.
Yeah.
So why would this be like normal?
Hizo tu.
Yeah.
And then they push it so hard, like ile design wanataka kila mtu akue hiyo nini, because si hatutembeange around tuki
Alafu
Tukianza kupigana for heterosexuals.
advocate for sex all the time.
yeah.
We have other things to think about.
Yeah. Yeah.
Ah, si ni kaya ni the only thing kwa mind yao waga ni sex, na sex yao ni hiyo ya kupush
Ni hiyo
Si ndio jo?
people's, get people's shit pushed in.
we, na sasa najaribu kuimagine vile
Yeah, getting your shit pushed in jo. Yeah.
Najaribu kuimagine vile ilikudisturb. Kama mi niliwatch Money Heist, kuna part I think hu professor sijui ukisiana na nani. Ni senior, I think.
Oh, professor.
Professor lakini wa heterosexual.
No, not professor. Umse mrefu, umse.
Kulikuwa na some two gay dudes kwa hiyo. But hata sikuimaliza. At some point ilikaa ikakuwa slow sana.
Yeah. Yeah. Hiyo kitu ilinisumbua na ilikuwa some seconds.
But siku
Yeah.
hizi wameifanya hivyo. Unajua wameifanya ile design ya
Yeah, it's becoming too much. I remember there was some time back someone was complaining about it. I didn't see at that time. We were like, ah, itapita. It's a phase. Saizi I actually see there's an agenda.
But itapita.
It's an agenda now.
Yeah.
It's
Yeah.
And alafu
no longer TV.
Ni because
alafu unajua nini? It's a liberal gay agenda.
Yeah, it's
Because it's the liberals pushing it. Like ukianza kuniambia ati I have to wait for a kid to tell me if they're a boy or a girl.
Yeah. That's stupidity.
Like mtoi, mtu nimefunza kujipanguza rasa. Sasa ndio nangoja aniambie something as complex as that. Unacheki, like inakaa inakuwa ni bullshit.
Ni ufala.
So nyi wale mtanini mna raise families US, mko na shida. You have a whatever.
yeah.
But ni juu hiyo kitu hata the Americans tu wenyewe waja.
Yeah.
Juu unapata mkikutana na gay person, unapata like vile unamwangalia na the other American vile anamwangalia, like mimi a non-gay na yeye mnamwangalia tu like this is not just right.
Hey, yeah. Yeah. Kuna hiyo nini, but
Yeah. But unajua mbona ni it's a thing right now ni because hata the funny thing ni hao watu wengi wenye wako on the front line kupigania hizi rights za gay, hao si gay. Maybe I think most of them ni juu wana make money. Yeah.
But vile nimesema, like being you, like wase wengi wale wana identify as gay before this whole wave, they were actually truly gay.
Yes.
Unacheki?
Yes.
'Cause saa hizi There's that wave, like it's imekuwa fashion, it's being
It's become a fashion. It's the cool thing.
Aha.
pushed. Na sasa kile ita happen, unacheki hata nini, kitambo ilikuwaga ile ukikuwa rich na uwezi explain, haikuwa inaitwa wash wash, ilikuwa hiyo wameuza matako.
Yeah.
Unakumbuka hiyo time?
Basi,
Ilikuwaga, huyu ukiwa na unexplained wealth.
Yeah, nakumbuka.
Ukiwa na unexplained wealth ilikuwa umeuza matako.
Nika
Saizi hata hiyo value ya kuuza hiyo matako inaenda kuanguka je.
Yeah, value, yeah, value, hakuna value.
Cause like yeah, like everyone na ungejipata tu uko Runda na sana shindo umse huko Runda
Sasa wase walikuwa wanauza wanaweza jump.
ameuza matako.
aje, wewe uliuza matako. Na matako yenyewe lazima ingekuwa so kuna hiyo level ile like so I actually worry for nyinyi.
Ah.
Lakini before tumalizie nini, kitu kimoja nilikuwa nataka kuuliza, do you know any Kenyan in jail over some dumb shit? Like because niko sure Kenya kuna matabia suto hapa kama nini sufanya hapa ile kupiga hizi ma U-turn za ajabu anywhere, unajuanga hizo my legal turn.
Oh, yeah.
Unajua Mkenya yote iko nini? 'Cause sijui kwa uliwatch ile show, mimi niliambia wasee najua msee Mkenya alidedisha wife, alafu ni mlami jo, msee tulikuwa classmate naye primo, alidedisha wife mlami jo, alimchapa na hama to death, msee akapatiwa 37 years.
Alishikwa juu hizo. Oh. Alidedisha wife juu ya ufala. Ah.
So we unajua Mkenya yote ameenda jela ama familia yako ishakwambia ya Mkenya
Juu ya kuua msee ama?
anything?
Yeah, me, I have a cousin, but ni wale the first generation of Kenyan Americans. So yeah, like yeah, usumbua tu, like ako in and out of jail.
He's American.
But you know, every family has that cousin or that person.
Oh. Crimes zake wagani?
Ni hizi petty tu kusumbuana na makarau. Yeah, alafu unajua kuna ile mi hupenda kuita nigga mentality. Unapata? So karau like umse amekosa. Badala tu ya kuagree, "I'm wrong, nipeleke mbele ama nini," anaanza kupigana na makarau.
Anza kutishia.
Unapata? Vitu tu za ufala. Place ya 30 anaenda na 120. Unacheki?
Oh. Alafu oh, okay.
Like ni ufala tu.
'Cause hiyo ni kitu moja nilikuwa nataka kujua, 'cause natry kuimagine sasa umeenda pale mpata wasee wanaundana rasa, wewe wenyewe umeenda umekamarika, 'cause niko sure kuna Wakenya wengi wameingiaga huko. Juu try kuimagine umetoka Moshadha, haujui hii story yote, alafu sasa umeenda jela US, maybe juu ulidedisha wife wako, umededisha wife, umeingia jela pale, sasa uko pale for life, hauko kwa any gang, wewe tu kazi yako ni kuchapa wife. Buda jo, unaenda pale raya fulani na kubadilisha unakuwa wife tena, kwa sababu utaondolewa rasa, yani zile jela za state si mchezo.
Yeah, hey, maze, one of the yeah, hey, maze, one of the worst prison unaweza think of going to ni an American prison.
Yeah.
Hey.
Like
Anko yangu alishikwanga driving under influence. Alienda huko for a night. Alirudi amelose.
Cell.
Alirudi na hiyo ni cell. Alirudi amelose like 3 pounds.
Yeah, ile stress akaacha hiyo story alafu baada.
Ah, ye ukatama like ni ule anko yangu alikuwa anakuambia, yeah, but at least ana recover.
Yeah.
Driving license yake ilikuwa ilichukuliwa, ilikuwa revoked, yeah.
Kwa revoked. Yeah.
So lazima uende classes kwanza ndo urudishiwe. Ah, aliniambia.
Lakini story ya nini ya Wajackoyah pia unajua ulimention tu juju. So Wajackoyah, so family mnajuana like mabuda zako?
Oh. No, yeah, buda yangu, no, not buda yangu, mother yangu, my uncle na huo uncle mwenye alikuwa anakuambia alikuwa na run a restaurant. Hao ndo wanajuana.
Wanajua Wajackoyah.
Yeah, wanajuana hivyo, but sisi wengine zi.
Oh, okay. Yeah, lakini msifanye vitu yeah, za kuna bonga vile mtu unafanya jo crime jo, umetoka Moshadha airport umeenda huko kupigana na wife nafikiri ni Kenya, fujipate jela US, alafu you're not part of a gang.
Yeah. Yeah. Yeah, inaweza kuwa.
Kwa unajua shida US waga hiyo ile,
But
Yeah.
the fact that first of all kuna the Aryan gang ile because you're white, alafu sasa kutakuwa na the black gang, but the black gang pia lazima ukuwa American, si ndio?
Aha.
Yeah, uko American.
Na
Alafu ukuwe part of a set.
yes.
Juu unaweza kuwa American ndio, but you're on the opposite set.
Yeah.
Yeah.
So yani you don't want to go to jail.
So umetoka, si ndio, umetoka Kenya, the only set unajua ni mathematical.
Yeah. Yeah, so huko unakuwa meat.
Yeah. Hii unakuwa mi like mufi like nikaa watu Vile umesema tu haujui mtu, but I feel like hiyo ni story watu wana need kushare. Like hizo stories za Kenyans who go and end up, because unajua kuna Wakenya huendaga US, like it's a dream whatever, like, and in one week ama one year wako jela tayari, like for life and for what.
Yeah.
Because manga
Because of vitu tumezoea kufanya huku hivi.
Yeah. Sasa unacheki vitu kama hizo sasa but ni silly things like sasa mbona upigane na wife?
Si uliambiwa nini, wife anafaa kunyamaza ukiongea.
Kupigwa. Si nikwambia ile story ya msee alikuwa anauza nyaunyo na rungu. Taxi driver akamuuliza, "Sasa hii unafanya naye nini?" Ati sikupiga bibi kwani?
Si unaona?
Like
Mazee sijai understand. Mbona like umse
taxi driver, kwani ni ng'ombe? Nilibambika hiyo story. No, msee nilikuwa nimejam na yeye yani ndani ya taxi, alikuwa amenichelewesha. But hiyo kitu ilifanya tu nikaanza kucheka.
Kapasua.
Kwani ni nyinyi, kwani ni ng'ombe?
Yeah. So
Oh, taxi driver ndo aliuliza umse.
Yeah, 'cause hiyo taxi driver alikuwa kila kitu alikuwa anaona kwa barabara ana try kubuy.
Nishaikosana na
Sasa hiyo amenichelewesha, ile time alikuwa anafaa kunipika amechelewa. So mimi niko huko nyuma nimefura yani. Tufika hapo Nyayo Stadium, mzee anauza mavitu, ako na zile maslipo za Wamasai, rungu, nyaunyo.
Manyaunyo.
Sasa shamuuliza, sasa hii ni ya nini? Tisini ya kupiga bibi kwani? Alafu driver akamwangalia, kwani ni ng'ombe?
Yeah, jo, yani afu hiyo kitu mushindwa, afu ati that's supposed to be love.
Yeah.
Acheki. Na hizo ndio ujinga ukipeleka US, kwa sababu saa shida ya culture ni msee ameishi ocha life yake yote.
Yeah.
Akiingia kwa ndege, anaingia kwa ndege akijua watu piga bibi.
Yeah.
Nacheki. Anapanda ndege, anaenda US.
But si watu wote waocha wana.
Azi nasema kuna wale kaa hao. Wale sawa wanaenda akiwa kwa noma fulani ile yako anajua. Hivi amepata akapata kamlami, katandika tandika.
Yeah.
Sasa hiyo yuko place ka Texas, the jury of your peers. Kila mtu ni white.
Ni white.
Ah, hiyo utakubali wewe.
Yeah.
Alafu pia ukiingia jela, watu wa respect wife batterers and
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni ufala.
rapists and
Yeah. So ulisikia kitu ile hapo ni wewe ndio ulikuwa unaniambia story ya R.
Like
Kelly?
yeah, R. Kelly alikojolewa.
Alikojolewa.
Kwa I think saizi nafikiri amepelekwa Gen Pop sasa.
akiwa prison.
Si
Ah, huyu ni fala
Yeah.
amefungwa officially sasa.
wewe.
Yeah. So yuko Gen Pop.
Angefungwa hata kaa miaka so.
Amefungwa kadhate, lakini si bado haijaisha.
Oh, anaongezewa zingine?
Amefungwa dhate ni juu ya nini? Ile sexual exploitation ya minors. Bado kidnapping bado. So je, walikuwa na kidnap, the fact walikuwa wako na freedom ya kutoka kwa hao.
Yeah.
So je, walikuwa na fungia kwa kimansion. So je, kwa kimansion hawezi.
Msee apigwe hata miaka so.
Yeye anaenda kuspend the rest of his life in jail.
Yeah.
Yeah, alafu kwa wow. Ile
Lakini sasa the debate is what do we do with the music? Because me I feel like ye mwenyewe anafaa kuambiwa hii life sentence yako tunaenda kuireduce to 100 as long as umeachia watoi wako hizi vitu.
no me yeah.
Because ni kimtiaji, bachia watoi nini, alafu sasa iannouncewe, hey, hizi ngoma hata mkisikiza si anapata doni watoi, sawa? So tuende turudi back to lockdown.
Yeah.
Kwa sasa unajua kusikiza hizo vitu una feel guilty, niko una support ka pedophile.
Yeah, na support cafe. Because this is stupid guy.
Yeah, so kuna hiyo element. Yeah. So hiyo imekuwa ni episode 103, yeah?
Yeah.
So Mr. Omwami, asante vile tumesema.
Mm-hmm.
Uko na kibarua huko mbele, ukiamua kuraise familia huko una kibarua jokos wa
Wow.
Yeah.
sikudanganyi. Tuna live in a very, it's a very interesting world, very interesting time to live in.
Mm-hmm. Mm-hmm.
If we could just keep things basic, unajua,
Yeah.
Yeah.
because we try to imagine like everything stays vile ilikuwa kitambo.
Mm-hmm.
So the only thing ni hauko allowed ku attack gay people na hauko allowed ku attack transgender, but you can still call a dude a dude.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua, like simple shit.
Yeah.
Still describe a woman as someone born with a vagina who can give birth.
Mm-hmm.
Wacheki, ingekuwa tu hivyo. Lakini sasa saizi vile world ina change, yani mpaka kudefine mpaka mtu mmoja ni they, inakuwa ngumu tu. Sasa hiyo ndio world wako nayo.
They, them, yeah, very.
Si Zack, nisikia nikipatia na story, mimi nishaipeleka they fulani nini?
Debt.
Nishaipeleka they fulani date jo.
So, kukandaje?
Si unajua kitu fani ni mtu ashakatia madem, kuna kuwaga na hiyo energy like ile utajua udem anaweza nipatia.
Mm. Mm-hmm. Ah.
So utajipata umeenda date na kuna dem utaomba hiyo burungo kwa sana kupushia ile energy, na kuna ule utaomba huo sikumuomba.
Uh-huh, uh-huh. Yeah.
Dem alikuwa na rasa, like ni msexy kabisa, like rasa what, but ile energy tulikaa chini mpaka mwambie watu sijaisahau. Tulikuwa Arsenal versus Barcelona. Tulikuwa tume ile time tulichapa, Arsenal ilichapa Barcelona 2-1, then tukaenda Camp Nou.
Mm-hmm. Ah.
So tukiwa Camp Nou game ilikuwa 1-1.
Mm. Mm-hmm.
Game ikiwa 1-1, Van Persie akapatiwa pass. Alafu ameenda nayo, I think aliscore hata. Alafu firimbi ilikuwa imepigwa. Yuko Camp Nou, unajua ile makelele. Kirefa kitaka kujua, kikampatia second yellow na red card. Na akatoka hivyo. Wenger ali lose his shit tu kabisa. Hiyo time ina try kukatia Adhei. Adhei haikuingia box hiyo.
Na ni hiyo wakati wa Van Persie. Na hiyo.
Yeah, so nikiona Van Persie nafaa kumwita They. Yeah, so vile tu tumesema.
Then they.
So ilikuwa ni episode 103. Likes, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Nini, tuko headed to 26,000. I think by the time watu wanacheki hapa tutakuwa 25. Tuko headed to 26,000, na still tunatafuta sponsors wa 104, si ndio?
20.
Yeah.
So tunatafuta sponsors wa 104, na apart from that pia, vile tulisema Friday night live bado itakuwa this coming Friday tutakuwa tukiongea juu ya money, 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 everything about money. So make sure umetujoin na yeah, tunashukuru, si ndio?
Yep.
Tukimalizia episode 103 tukisema IkoNini.
IkoNini.
IkoNini.